بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها يا أول وتالي.
Tunapokumbuka, tunapoingiliwa na mwaka mpya, na mwaka huu wa 1443, tutambue ya kwamba tunauingia mwaka tukiwa na tukio hili zito, tukio la kuuawa sahaba mkubwa kipindi chake katika masahaba wa Mtume Muhammad. Kama kulikuwa na sahaba mzito kipindi alichouawa na alichoishi al-Imam al-Hussein, basi alikuwa ndiyo sahaba mkubwa kuliko sahaba yoyote. Kama kulikuwa na mwana wa chuoni wa kisahaba kipindi cha al-Imam al-Hussein, basi alikuwa ni al-Imam al-Hussein. Kama kulikuwa na mcha Mungu zaidi kipindi cha al-Imam al-Hussein katika masahaba wa Mtume, kulikuwa hakuna sahaba mcha Mungu kama vile al-Imam al-Hussein. Kwa hivyo ndugu yangu, ndugu zangu Waislam, Husainun liljamia, Husaini huyu ni wa sisi sote, na yatakuwa ni makosa makubwa katika jamii ya Kiislamu watakapopatikana watu wakaitakidi ya kwamba Sayyiduna al-Husain ambaye ni mtoto wa Fatima, Fatima binti ya Mtume, Sayyiduna al-Husain ambaye baba yake ni Ali, Ali ndugu yake Mtume, Al-Imamu al-Husain anatuhusu mno. Kama tuna heshima ya kuwaheshimu masharifu na kuwabusu mikono masharifu, basi sisi wana twarika ndiyo inatakikana tuwe mstari wa mbele kwenye kulikumbuka tukio la Hussein, kwa sababu ndiyo baba wa masharifu, ndiyo mzazi wa masharifu. Kwa hivyo Hussein huyu anatuhusu sote.
بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها يا أول وتالي.